Inawezekana kabisa siku ya Kiyama wakalipwa malipo mawili tofauti waliofanya kheri ya namna moja. Wamekutana watu wawili, mmoja akatoa shilingi 10,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Katika tangazo hilo hilo mwingine naye akatoa 10,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti kwa tangazo hilo hilo moja. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawalipa malipo tofauti, wamechangia tukio moja, siku moja, mchango unaofanana. Kitakachotofautisha malipo yao, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yatapimwa na kuthaminiwa kwa nia ya mtendaji wa kitendo hicho. Anatenda neno hilo kwa nia gani? Anatenda jambo hilo akitokea kwenye hali gani? Ni sawa sawa na mtu anayeitwa mfalme anayemiliki mamilioni ya fedha akachangia 10,000, akakutana na mmachinga anayemiliki duka katika mkono wake akatoa 10,000. Wote wametoa shilingi 10,000 katika tukio moja, siku moja, kwa tangazo moja. Mtume Muhammad anaonyesha kwamba hawa ni watu wawili tofauti kwa sababu nia zao katika kutoa jambo hilo. Kwa maana anayetembea na duka mkononi 10,000 ni sehemu 90% ya faida ya bidhaa alizonazo, na mfalme akitoa 10,000 hata marupurupu yake ya siku, sio mshahara, marupurupu yake ya asubuhi tu hayajaguswa na robo ya kipato hicho. Kwa hivyo wote watatoa na wote wamemkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wamemkusudia kutoka kwenye sosi gani? Innamal a'malu binniyati, hakika matendo ya wanadamu yatahesabika kwa kuzingatia nia zao. Na hili ndilo msingi mkubwa wa ibada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuabudu sote katika amri yake inayosema wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din, hajawaamrisha watu isipokuwa amri kuu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumkhalisia dini. Utekelezaji wa amri hiyo kuu ambalo ndilo lengo la kuumbwa kwetu, utekelezaji wake wanachuoni wanasema unashikiliwa na kauli hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yatazingatiwa nini kusudio lako unaofanya jambo hilo. Itathibiti kuwa ni ibada kwa sababu ya nia yako, itathibiti kuwa ni maasi kwa sababu ya nia yako. Kosa lako litapata msamaha kwa sababu ya nia yako, kosa lako halitopata msamaha kwa sababu ya nia yako. Jambo zuri ulilolifanya litapata malipo kwa sababu ya nia yako, jambo zuri ulilolifanya litakosa malipo kwa sababu ya nia yako.